Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Leo tunaingia katika mlango ule wa 4 na kuhakikishia yako mambo mengi mazuri ambayo atakusaidia, atakujenga, atakuimarisha. Kumbuka wakati tunaanza kuchambua kitabu cha Wagalatia, nilikwambia kuna mambo ambayo Paulo ameandika katika kitabu cha Wagalatia, ukiyaelewa yatabadilisha Ukristo wako kabisa. Na sio tu kwamba Ukristo wako utabadilika, lakini na maisha yako yatabadilika. Utaanza kuishi maisha ya baraka badala ya kuishi maisha ya laana. Na kama umekuwa ukifuatilia basi katika ule mlango wa kwanza, mlango wa pili na mlango wa tatu, utakuwa umeanza kuona namna hiyo. Na kama haukupata fursa ya kuweza kufuatilia mlango ule wa kwanza, pili na watatu uchambuzi wake, basi nitakushauri uweze kufanya hivyo. Kwa leo nataka tuendelee na mlango ule wa 4 na yako mambo mengi mazuri ya kuangalia. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika subscribe, usahau pia kubonyeza kengele. Na utakapoangalia video yote, tafadhali like pamoja na kushare ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kazi ya kueneza Injili. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, pia tunapatikana katika podcast mbalimbali, Google Podcast, Apple Podcast, lakini pia tuko katika Spotify, na kote tunakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo ukifika pale subscribe, sio tu kwamba utakuta mafundisho yanaendelea, lakini pia na mafundisho ya nyuma utakuta yako kule ya kutosha tu. Na kwa maana hiyo utaweza kujifunza na Ukristo wako utaendelea kukua na kusonga mbele. Tafadhali utakaposikiliza podcast yoyote, basi usisahau kushare, lakini pia usisahau kulike na kucomment. Baada ya kusema hayo, nikukumbushe pia mafundisho haya tunaweza kukutumia kwa njia ya WhatsApp ama Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe utaunganishwa. Namba ya kutuma ni 0789 500242, 0789 500242. Ukifanya hivyo nawe basi utakuwa umeunganishwa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Umekuwa ukihamasisha wengine kusikiliza, umekuwa ukienda kufundisha wengine kile ambacho umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako na kwa upendo wako, sio tu kwa Kristo, lakini pia na upendo wako kwa wengine na kwangu pia. Ninakushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu na ni ya muhimu sana katika kujenga mwili wa Kristo na kueneza ufalme wa Mungu. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Umeamua kwa mapato yako kumheshimu na kumpenda Mungu na kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inafikia watu wengi zaidi. Asante sana kwa kuwa partner. Na kama haujawa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi ningekuomba ama kuhusii ufanye maombi, umuulize Bwana Yesu kama angependa wewe uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Akikujibu ndio, basi tunakukaribisha sana. Baada ya kusema hayo, basi nataka tuendelee na somo letu. Tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Leo tunakwenda kwenye mlango wa 4. Lakini kabla ya kwenda kwenye mlango wa 4 nikumbushe vitu viwili ama kitu kimoja kikubwa. Tuende kwanza Wagalatia 3 mstari wa 16. Wagalatia 3:16 anasema hivi: basi ahadi zilinena kwa Abraham na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Kwa mzao wa Abrahamu ni nani? Kristo. Na kwa sababu hiyo basi mstari wa 29 anasema, Wagalatia 3:29, na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa mzao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Ahadi yenyewe ni ipi? Ahadi yenyewe tunaiona katika mlango huu wa 13, mlango wa 3, sorry, mstari wa 13 na 14, kwamba Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa hiyo ahadi inayozungumzwa hapa kwa mzao wa Abrahamu ni ahadi ya Roho Mtakatifu, na tumeweza kuipata sisi kama mzao wa Abrahamu ama wazao wa Abrahamu kwa sababu ya kuungana kwetu na Kristo, kwa sababu ya kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo basi, kwa hiyo tunaenda ule mstari wa 29 tena. Anasema na kama ninyi ni wa Kristo, yani mali ya Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu ama wazao wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi. Mlango wa 4 mstari wa kwanza. Sasa anasema hivi lakini nasema ya kuwa mrithi, kumbuka ambaye ni wewe, ambaye ni mzao wa nani? Wa Abrahamu, kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo anasema mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Na niweke hoja, anapozungumzia neno mtoto, maana anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Sasa anamaanisha nini anaposema kwamba nani mrithi awapo mtoto? Hilo neno la child ama mtoto ni neno la Kigiriki linasema nepios ama nepios. Na nepios tunafahamu ndo neno ambalo tunapata kwa lugha yetu ya Kiswahili neno nepi. Neno nini? Nepi. Na siku hizi hatutumii nepi. Siku hizi tunatumia nini? Pampers. Najua mama kijijini inawezekana hawajui pampers ni nini. Kwa hiyo mama kijijini wanatumia nepi. Nepi either ni kanga inachanwa alafu mtoto anafungwa, ama nepi kabisa inanunuliwa dukani. Kwa hiyo anamaanisha nini? Anasema kwamba mrithi anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwa hiyo anasema mtoto, maana yake anazungumziwa mtoto ambaye anavaa nepi bado. Sawa? Kwa hiyo anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Okay. Twende namna hii kwamba mzazi anaandika urithi, mirathi. Anasema kwamba mtoto wangu atakapofika labda miaka 18 apewe labda, kama anasema kama nitakuwa nimekufa kabla ya wakati. Kwa hiyo anasema mtoto wangu akifikisha miaka 18 apewe gari ya kutumia, apewe na nyumba ya kuishi. Alafu atakapofika miaka 30 basi hii account labda niliweka milioni 500, milioni 600 anaweza kukabidhiwa. Ama atakapofika miaka 25 anaweza kukabidhiwa. Kwa hiyo mzazi ameacha maelekezo kwa wale wasimamizi, mawakili wa familia kwamba stage hii huyu mtoto akifikia aruhusiwe kufanya hichi, akifika stage hii aruhusiwe kufanya hichi na kadhalika na kadhalika. Mfano mzuri tunauona hapa wakati, na huu ni utamaduni kwa mfano kwenye Waibrania, Wayahudi, ni utaratibu ambao walikuwa nao. Kwa Waibrania ilikuwa kwamba mtoto anapozaliwa akiwa mdogo, maana yake ni kwamba huyu mtoto ni mtoto wa mama. Kwa hiyo mama atamlelea huyu mtoto mpaka miaka 12, huyu mtoto anakwenda kwenye sinagogi. Kwenye sinagogi huyu mtoto analelewa na walimu wake wanaomfundisha, marabai ama rabi. Rabi anakaa anamfundisha. Alafu miaka 30, angalia ilivyoenda, tangu amezaliwa mpaka miaka 12 ni mtoto wa mama. Kuanzia miaka 12 mpaka miaka 30 huyu alikuwa ni mtoto wa sheria, mtoto aliyeko chini ya sheria, yuko chini ya torati. Alafu anapofika miaka 30 anakuwa mtoto wa baba. Kwa hiyo anapokuwa anafanya Waebrania ni kwamba atamchukua mtoto wake, atakwenda kwenye sehemu yenye umati wa watu kadamnasi, eta sokoni ama mkusanyiko mkubwa wa watu, alafu atatangaza, atasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mna uwezo wa kufanya biashara pamoja naye kuanzia leo hii. Akisema ndio ni mimi nimesema ndio, akisema hapana ni mimi nimesema hapana. Ndio maana unaona Bwana Yesu alipofikisha miaka 12 akaenda hekaluni. Alipofikisha miaka 30 pale Yordan akibatizwa, Mungu ambaye ni baba yake akazungumza akasema, wewe ni mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Tafsiri nyingine anasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Maana yake nini? Mungu anatangaza kwamba sasa hivi lolote atakalolisema Yesu maana yake ni mimi nimesema, na lolote atakalolisema ndio ni mimi nimesema ndio, na lolote atakalolikataa ni mimi nimelikataa. Kwa hiyo ndio lugha ambayo inazungumziwa hapa. Kwa hiyo nitaanza tena mstari wa kwanza tutaanza kunyelewa. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini, huyu mwanamke amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Tunakwenda sawa sawa. Sasa sikiliza kitu hichi. Anasema mstari wa 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, yani Kristo, ambaye amezaliwa na mwanamke, na huyu mwanamke amezaliwa chini ya sheria. Kusudi ni kwa nini Mungu alimtuma Kristo? Kusudi Kristo awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, awakomboe hao waliokuwa chini ya Torati, awakomboe hao waliokuwa chini ya amri 10, awakomboe hao waliokuwa chini ya andiko, awakomboe hao waliokuwa wakiendesha maisha yao kwa kufuata matendo ya sheria. Sasa nataka ujiulize swali hili. Kama sheria ilikuwa ni kitu kizuri namna hiyo, kwa nini Mungu amtume Kristo kuja kuwakomboa watu kutoka katika sheria? Kama Torati ilikuwa ni kitu kizuri namna hiyo, kwa nini Mungu amtume Kristo kuja kuwakomboa watu kutoka katika sheria? Ndio swali ambalo nataka ujiulize. Sijui kama unanipata ama unanielewa ama unielewi, sijui kama unanielewa ama unielewi. Kwa nini? Kwa nini awatume kuja kukomboa? Na tunafahamu pia hata kwenye Warumi 7 anazungumzia lugha hiyo. In case kama ulidhania kwamba amezungumza kwa bahati mbaya, hata tukaangalia Warumi mlango wa 7. Warumi mlango wa 7, je, nani kama atakumbuka huo mstari? Okay. Anasema, ndugu zangu hamjui maana nasema na hao, mstari wa kwanza, waijuao sheria kwa sheria sio hapo. Ngoja nitatafuta. Anyway, nisipoteze muda, nitakuja kuirudia. Lakini ukisoma kwenye Warumi mlango wa 7, maana yake ni kwamba Kristo alikuja kutukomboa kutoka katika Torati, Kwa hiyo kwenye Wagalatia kule 4 mstari wa 5 tumeona kwamba Mungu alimtuma Kristo aje atukomboe, aje awakomboe watu kutoka katika sheria. Na swali nilokuwa nimekuuliza ni hili kwamba kama sheria ilikuwa ni kitu kizuri namna hiyo, kwa nini Mungu amtume Kristo kuja kutukomboa? Nini maana ya kukomboa? Kukomboa maana yake ni kutoa kitu kutoka kwenye chini ya himaya ya kitu kimoja kukipeleka kwenye kitu kingine. Kwa nini Mungu asingetuacha kwenye sheria? Kwa nini amtume Kristo kuja kutukomboa kutoka kwenye sheria? Kwa nini? Ndio swali ambalo ulitakiwa ujiulize, swali ambalo na mimi natakiwa nifanye nini? Nijiulize. Kwa nini amtume aje atukomboe? Kwa nini? Sasa wewe unaing'ang'ania sheria, unaing'ang'ania Torati, unaing'ang'ania amri 10, nikuulize, wewe unajua kuliko Mungu? Wewe ni mwerevu kuliko Mungu? Mungu aliona Torati ni kongwa, ni mzigo, ni nira iliyofungwa katika shingo za watu wake. Akaamua kumtuma mwanawe Yesu Kristo aje atukomboe kutoka katika sheria. Alafu wewe unang'ang'ania sheria. Je, wewe unajua kuliko Mungu? Je, wewe una uwezo wa kushindana na kusudi la Mungu? Je, umekuwa na, sijui, nauliza tu maswali. Kwa hiyo anasema, ndaanza tena mstari wa 4. Anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa lugha nyingine, maana yake ni kwamba tulikuwa ni watumwa.
Na utumwa huu ni kwa sababu ya torati. Tulikuwa watumwa wa dhambi. Si dhambi ilitangulia, alafu sheria ikaja kuifanya dhambi iwe mbaya mno. Na Kristo amekuja kutukomboa kutoka katika hiyo sheria. Ndio maana anasema basi mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Maana yake ni kwamba amekuja kutukomboa ili sisi tupate kuwa wana. Sasa unataka nini? Ukiamua kukaa chini ya sheria, maana yake wewe ni mtumwa. Ukiamua kukaa chini, okay. Angalia mstari wa kwanza alivyoanza. Wagalatia 4:1. Lakini nasema ya kuwa mrithi ambaye ni wewe ulizaliwa mara ya pili, wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Hana tofauti na mtumwa. Na angalia mstari wa 5 anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria ili si tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo kwa lugha moja kwamba tulipokuwa chini ya sheria tulikuwa watumwa. Baada ya kukombolewa na Yesu Kristo, sasa hivi tuko chini ya neema, tumekuwa wana. Kwa hiyo ninapong'ang'ania sheria torati ya amri 10, maana yake ni kwamba nang'ang'ania kuendelea kuwa mtumwa. Ninapogeukia neema na kukaa chini ya neema, maana yake ni kwamba nachagua kuwa huru. Sasa swali ni hili, wewe unataka nini? Unataka utumwa ama kuwa huru? Na ndo maana ngoja nikueleze uzoefu. Tupige story tu. Nimeanza kufundisha neema miaka mingi. Wakati hata wafundishaji Tanzania walikuwa ni wachache mno. Maana tulikuwa kama watu wawili watatu hivi. Na nimeona, nimekutana na watu wamekuja kwangu, walikuwa wako kwenye torati, sheria, wamebanwa, wamebamizwa, hujawahi kuona. Wengine tukawashirikisha neema, wakaipokea. Wengine wakaikataa. Walioikataa bado wanaendelea kuishi kama watumwa leo hii. Na wale waliokubali kuisikiliza wakasema sasa tunataka kukaa chini yako, nimewafundisha, sijawahi kubana mtu yeyote. Ukija kanisani kwangu hakuna masharti. Hakuna masharti. Tunakufundisha kweli ya Kristo, alafu wewe mwenyewe utaamua kuipokea ama kutokuipokea. Ukiipokea utakuwa huru, usipoipokea utaendelea kukaa katika utumwa. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza, baadhi ya watu wakishaanza kujua uhuru ulio katika Kristo, then wanakuwa hawaambiliki tena. Na kinachofanya wasiambilike pasipo kujijua ni kwamba wanakuwa wamerudi chini ya sheria pasipo kujijua. Wamekuwa wamerudi katika utumwa pasipo kujijua. Kwa hiyo anasema Mungu alimtuma Kristo ili atukomboe, kusudi atukomboe tutoke katika sheria tupate kuwa wana. Kwa hiyo nikikaa chini ya neema ama maisha ya imani, na kwa maana chini ya neema nikiishi kwa imani, maana yake mimi ni mwana. Kumbuka tuliona kwenye Galatia mlango wa 3 kwamba imani imetufanya kuwa wana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu. Na kwa maana hiyo niko chini ya neema na kuwa mwana wa Mungu. Nikikaa chini ya sheria, torati, amri 10, andiko, maana yake ni kwamba nakuwa mtumwa. Na nikiwa mtumwa siwezi kufaidi urithi nilioupata kwa sababu ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kumbuka Warumi 8:17 inasema tu warithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nitakapokaa chini ya torati, maana yake ni kwamba naendelea kuwa mtumwa. Na kwa maana hiyo sitakaa niweze kufaidi urithi nilioupata, urithi ambao nimekuwa mrithi pamoja na Kristo. Na ndio maana nitasomaga vitu kwenye Biblia alafu nitaona ni vizuri, lakini vitakuwa havina matunda katika maisha yangu. Kwa sababu Biblia inaelezea urithi ulioupata baada ya kuunganika na Kristo na kuwa mrithi pamoja naye. Kwa hiyo anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo anasema kwa kuwa wewe sasa unaye Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni uthibitisho kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, wewe sasa hivi ni mrithi wa Mungu. Lakini utakapokataa kukaa chini ya neema na kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba umechagua kurudi katika torati, na kurudi katika torati maana yake ni kwamba umerudi katika hali ya utumwa, na ukisharudi katika hali ya utumwa maana yake ni kwamba hutafaidi urithi ulioupata. Na ndio maana mstari wa 8 anasema, lakini wakati ule, Paulo anawaambia, kwa kuwa hamkumjua Mungu, Mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu, bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Na hapa anazungumzia Torati. Kwa nini unataka kurudi kwenye Torati? Mafundisho manyonge, mafundisho madhaifu ambayo hayawezi kukujenga na kukufanya ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa nini unataka kurudi kwenye utumwa tena? Maana yake wewe ulivyokuwa mwana umepewa roho ya roho wa Mungu ili wewe uwe mwana, sio uwe utumwa, uwe mtumwa. Twende kakuonyeshe kwenye Warumi 8. Warumi 8:14 tuanze. Okay, yeah. No, tuanze 12. Kwa nini? Warumi 8 tuanze mstari wa 12. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yako, ukimruhusu anafisha, anaua matendo ya mwili. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa nikuulize swali, wewe unaongozwa na Roho wa Mungu ama unaongozwa na Torati? Mstari wa 14 nitarudia tena. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa ama kwa sababu hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kwa hiyo anasema kwamba mimi na wewe hatukupokea roho ya utumwa. Tumepokea roho ya uwana iliayo Aba, tuliayo Aba, ili tuweze kulia Aba. Aba kwa wengine wasiojua, angalia mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa watu wengine wale, neno Aba ni neno la Kiaramaiki. Aramaiki ni tofauti kidogo na Kiebrania. Na Bwana Yesu wakati akiwepo duniani alikuwa anazungumza Aramaiki, alikuwa azungumzi Kiebrania. Yeah, alikuwa anazungumza Aramaiki. Na Aba ni kama vile kwenye lugha ya Kiingereza unasema daddy. Badala ya kusema father unasema daddy. Kwa bahati mbaya katika lugha ya Kiswahili hatuna jina la baba ambalo ni lenye mahaba alipo. Baba ni baba tu. Lakini kwa wazungu father mtu anamuita daddy. Kwa hiyo kwa Kiaramaiki maana yake ni kwamba father, baba, maana yake ni Aba. Kwa hiyo ni lugha ambayo ya mtoto ambaye anampenda baba yake mpaka amepitiliza. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu amekuja ndani mwetu, anakaa ndani mwetu ili atuwezeshe na sisi tunavyozungumza na Mungu tuzungumze kama vile ambavyo Bwana Yesu alikuwa akizungumza na Mungu, akimuita Aba, akimuita Daddy, ili na sisi tuweze kuita hivyo hivyo Aba, yani Daddy. Tuzungumze kwa lugha iliyojaa mahaba, iliyojaa upendo, iliyojaa heshima, iliyojaa kumadmire Mungu, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Kwa hiyo ndo lugha, ndo kitu ambacho tuliitiwa. Na anasema hiyo imefanyika kwa sababu sasa hivi sisi tumekuwa wana wa Mungu. Sisi sio watumwa. Kristo ametukomboa kutoka katika sheria. Kwa nini? Sheria ilikuwa imetuweka katika utumwa. Unaporudi kwenye sheria maana yake ni kwamba unarudi katika utumwa. Na anasema haukupewa roho ya utumwa, umepewa roho ya nini? Ya uwana. Roho ya utumwa kwa lugha nyingine tunaita roho ya dini. Roho ya dini kazi yake ni kufanya wewe mtumwa. Kuna watu wengine leo hii wakiwa wanatembea njiani, wakimwona mchungaji wao wanabadilisha njia. Ujue jinsi ambavyo mchungaji amekuwa ni kimeo. Watu wana hofu. Sasa haiendi namna hiyo. Ndicho ambacho anazungumza katika Wagalatia, kwamba umepewa roho wa Kristo baada ya kukombolewa kutoka katika sheria. Umepewa roho wa Kristo ili uweze kuita Aba, kwa kuwa Mungu sasa hivi ni baba yako na wewe ni mrithi wa Mungu. Wewe sio mtumwa tena. Sasa kama ungependa kuwa mwana wa Mungu leo hii, mlango uko wazi. Dawa yake ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.